Kumbuka lazima umchallenge fundi wako kama hajui kwamba kuna hatua saba ya kupaka rangi kabla ya kumalizia kabisa ile rangi kwa hali ya kawaida, na hiyo ni minimum, sawa. Basi ujue fundi wako huyo atakuwa baadhi ya vitu hajajua, mwambie akasome vizuri kwa Plascon, wamwelimishe ili akusaidie wewe usiingie tena gharama au usianze kuona ukuta ule ambao umependeza siku ya kwanza, baada ya wiki 2 unaanza kuona kuna gap hapa, kuna sehemu kumefubaa fubaa hapo. Yes, baada ya plasta ile kukauka vile inavyotakiwa. Mtu akikwambia plasta inakauka siku 2 ni muongo, samahani sana, kwambia ukweli. Ile plasta bana na kukauka kwake, yani wastani najua ni wiki 3 4, inategemea na jua limepata kiasi gani. Lakini baada ya hapo jamani, kuna kitu kinaitwa Plascon Alkaline Resistant Special Primer. Hii ndio inasababisha wewe usianze kuingia gharama, kuna nyufa nyufa, issue ya kufubafuba kwa ukuta, sehemu zingine kuanza kubanduka. Alkaline Resistant Special Primer koti moja, hiyo ndio ya kwanza. Baada ya hapo, yes, inakuja skimming. Skimming layer ya kwanza, skimming ya pili sasa. Tatu inakuja nini? Tatu inakuja sanding. Lazima upige msasa. Piga msasa vizuri. Sasa ile vumbi ikipigwa rangi ni ngumu, kwa hiyo lazima uweke kitu kinaitwa binder. Binder ikae pale juu yake. Hiyo ni ya tano. Alafu ya mwisho ni koti ya kwanza ambayo ni undercoat, undercoat kama undercoat. Alafu ya pili kabisa ni top coat, au sio? Kuendana na rangi ambayo utapiga na kadhalika, lakini angalau zinaanzia ngazi saba. Ukiambia huyu hajakuambia kuhusu vitu vyote hivyo, huyo fundi wako kuna mushkil, na ndio maana tukueleza kupitia Plascon, Color Your World.